Saa 5 usiku mpaka saa 1 asubuhi kila siku.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bibi Anne Makinda ameunda kamati ndogo ya haki, maadili na madaraka ya Bunge itakayochunguza tuhuma zinazowakabili baadhi ya wabunge kujihusisha na vitendo vya rushwa.
Siamini. Piga nyota 102 nyota 250 alama ya reli sasa hivi ili kupata ofa hii na kila unapotaka ofa hii kwa siku mpya. E bana, kweli Vodacom, kazi ni kwako.
Kuringe Mongi anaarifu zaidi.
Akitangaza uamuzi wake huo bungeni mjini Dodoma, Spika Makinda amesema kamati hiyo itakayofanya kazi kwa muda wa siku 14 itaongozwa na mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge, Brigedia Jenerali mstaafu Hassan Ngwilizi.
Mambo vipi? Tanya hapa pamoja na mpenzi wangu, tupo ndani ya jumba la Big Brother kwa siku ya kwanza, yaani tunamzuka ile mbaya. Mambo, leo ni siku ya 15, ila sielewi nini kinaendelea, maanake mpenzi wangu amekuwa na vituko, yani hata sielewi kwa kweli.
Wajumbe wengine wa kamati hiyo ndogo ni John Chiligati,
Ah, naachana naye, nimeamua kuchukua ustaarabu wangu mimi.
Big Brother kwa bara la Afrika sasa inakuja kivingine kabisa.
Riziki Omar Juma, Said Amor Alfi na Godbert Blanes, na spika akataja Adidu Zarugia.
Hii haijawahi kuwapo. Safari hii washiriki wataambatana na washirika wao. Usikubali kupitwa na vituko, mbwembwe na makashikashi ya aina yake.
Kuchunguza na kumshauri Spika iwapo tuhuma kwa baadhi ya wabunge na wajumbe wa kamati ya nishati na madini kujihusisha na vitendo vya rushwa ni za kweli au hapana.
Ni katika show kubwa yenye uhalisia wa Kiafrika inayoanza Jumapili Mei 6 kwenye channel 198 inayoletwa kwenu na Africa Magic Entertainment. Ni burudani ya Kiafrika kwa Waafrika.
Pamoja na kumshauri spika kama wajumbe wa kamati ya nishati na madini wanahusika na tuhuma hizo au la, kamati hiyo ndogo itawaita baadhi ya watu kwa ajili ya kutoa
Yote hayo utayapata DStv pekee. Inaburudishwa na Coca-Cola.
Kona kona za Afrika.
ushahidi.
Moja, mnadhimu mkuu wa
Nafurahia Afrika.
Mimi ni Mwafrika halisi.
kambi rasmi ya upinzani bungeni ambaye katika mkutano wake na waandishi
Naipenda Afrika. Je t'aime l'Afrique.
Kweli Afrika ni namba moja.
wa habari alifanya press conference, alitaja majina ya wabunge kadhaa wenye mgongano wa maslahi.
Za kale dhahabu.
Pili, waziri wa Wizara ya Nishati na Madini aliainisha tuhuma za kuwepo kwa vitendo vya rushwa kwa baadhi ya wajumbe wa kamati ya nishati na madini wakati wa majumuisho ya hotuba yake.
Zakari Dhahabu ndicho kipengele msikilizaji kinachoingia hivi sasa mara baada ya kuwa na Dr. Kulthum katika nyota ya Mwafrika. Tayari Stars yumo ndani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaona sauti inavyotoka kwa nguvu sasa hivi.
Tatu, wabunge wote
Naisikia sana kwa
Nimetoka kwenye meza pale.
waliochangia hotuba ya Wizara ya Nishati na Madini na kutoa tuhuma dhidi ya wabunge wengine kujihusisha na vitendo vya rushwa katika Wizara ya Nishati na Madini.
sababu pale mwanzo wakati tunazungumza Mwinyi, nilikuwa nakuona kabisa mwenyewe, kama nakumbuka ulikuja nikakuuliza, Mwinyi, umefuturu au vipi? Akasema mbona time bado bwana,
Spika wa
Ah, kabisa.
lakini nakuamini.
Bunge amewataka wale wote watakaoitwa kwenye
Nilikuwa mnyonge mnyonge kidogo.
Chungu cha ngapi leo?
kamati hiyo kutoa ushirikiano
Leo chungu cha 12.
12.
ili iweze kukamilisha kazi
Mambo yanakwenda.
Anakwenda
yake kwa wakati.
Tunakaribia kabisa.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
kabisa, lakini naona bana imekimbia sana. Afadhali ingekuwa leo 24 au.